Naam, hii ni Benzi TV, tupo hapa Tanga Beach Resort and Spa kwenye sherehe ya ABDI Banda, mchezaji wa Baroka FC. Nao tunaona watu ndo wanaingia sasa. Hapa tupo na kijana huyo ndo anaingia. Hebu kwanza bwana, mambo vipi?
Poa poa, vipi la?
Shwari. Kwanza umejitambulisha wewe ni nani?
Mimi naitwa Kifaa Mkuchi official.
Wewe ni kama nani katika
Ni kama best man wa bwana harusi na ni rafiki yangu mkubwa sana. Tumesemea show mwanzo mwisho, shughuli tongea iko da hadi tumefikia hapa hitimisho letu. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi ni best man wa bwana harusi.
wewe kama best man wa bwana harusi na rafiki wa ABDI Banda, ni kitu gani ambacho unacho leo cha kumwambia katika hii sherehe yake ya harusi?
Mimi kitu ninachomwambia rafiki yangu sana ABDI Banda, Abdi Hassan Banda, ni kitu kimoja kitu katika familia, atunze sana heshima familia yake, atunze sana respect ya mke wake, amheshimu mke wake, wadumu muda mrefu katika familia, katika ndoa yake. Kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, umeona? Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana tumemaliza. Mimi nachotaka wadumu miaka kama 100 katika ndoa yake. Fresh, amsikili, wawe na maelewano sana katika familia.
Na wewe kama rafiki wa karibu au ndugu wa karibu, unajisikiaje kuwa leo katika sherehe hii ya ABDI Banda?
Mimi najisikia faraja sana, najisikia furaha sana kwa sababu Abdi ana marafiki wengi sana, lakini ameniteua mimi hapa kama mwakilishi. Yani da ni shavu moja sana kubwa. Ushaona eh? Hussein, mimi nimefurahi sana kiukweli katika hii shughuli kwa sababu nimeanzia tokea da. Nimekuja leo ndo tumaliza kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana sana yani. Kitu kikubwa namwombea Mungu tu na wote waliohudhuria katika hii shughuli hapa, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea tu kwa Mungu. Umeona, tunashukuru sana, nimefurahi sana kwanza shughuli kufikia hapa.
Sana kwanza.
Asante.
Hongereni sana kwa siku yenu kubwa kama hii.
Asante sana.
Tukianza na bibi harusi, unaizungumziaje siku yako ya leo?
Nimefurahi.
Kurudi kwa bwana harusi.
Mi pia nimefurahi, unajua unapofanya kitu ambacho nakipenda au kama mtu ambaye unaishi na mtu au unaoa mtu ambaye unampenda, kwangu inakuwa ni furaha.
Okay. Bana, tusiwachoshe sana, naomba muelekee sehemu yenu mlioandaliwa.
Dada samahani,
Naitwa Trina.
na huku dada,
Mimi naitwa Rema.
kwanza umependeza.
Asante sana.
Kwanza tukianzia na wewe, kuanzia juu mpaka chini, nani amekuvalisha au ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe nimevaa, naziuza mwenyewe yani hizi nguo. Duka lipo Dar es Salaam, mtaa Mkunguni, Kariakoo, The Dream Girl.
Okay. Tukipiga juu mpaka chini inaweza kagharimu kiasi gani kwa haraka haraka?
Kama 900,000 hivi.
900,000. Bana, nadhani umesikia kupiga juu mpaka chini ni 900,000. Na unajisikiaje huko katika sehemu ya kama mgeni mwaliko katika sherehe hii ya ABDI Banda na Zabibu Kiba?
Najisikia vizuri kwa sababu ni watu wangu, marafiki zangu, ndugu zangu. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Na labda una lipi la kuwaambia labda bibi na bwana harusi katika hatua hii waliofikia mpaka sasa wamekuwa wanandoa?
Na mimi nawatakia maisha mema, upendo, uvumilivu, masikilizano. Kikubwa upendo.
Sawa sawa. Na tunaambia upande wa pili huku kwa dada yangu. Dada, tukiangalia juu mpaka chini ni ngapi?
Inafika 800,000 nadhani.
800,000 za Kitanzania.
Yeah.
Okay, na umevalishwa na nani? Labda umevaa mwenyewe ama kuna mtu amekuvalisha?
Na nimevalishwa na Rehema, huyo hapo. Huyo ndo alionivalisha kuanzia juu mpaka chini.
Okay, na unamwamini kwa asilimia ngapi kwa kukuvalisha?
100.
100%. Na katika sherehe hii ya ABDI Banda, wewe ni kama mgeni mwalikwa au ni ndugu kwa upande wa mke au mume?
Mimi ni dada wa bwana harusi, alafu ni rafiki wa bi harusi. Yeah.
Okay, na una kipi cha kuwaambia katika sherehe hii yao ya leo? Wamefikia tangu wameanza tangu Dar es Salaam sherehe mpaka wamefikia hapa, na leo ndo siku yao ya mwisho namalizia, wanaenda kuwa mke na mume. Hivi una kipi cha kuwaambia?
Wapendane, wapendane, upendo kitu muhimu, wapendane. Abdi ampende mkewe, Zabibu ampende mume wake, basi maisha marefu nawatakia.
Naam, nadhani umewasikia dada zangu hawa. Nadhani bado wageni wanazidi kuendelea, tunazidi kupata updates kutoka hapa Tanga Beach Resort and Spa. Upo na mimi Chuse 47 na hii ni Benzi TV.
Heshima yako bwana kiongozi.
Asante sana.
Bwana, naona leo umekuja kutoa neno zito hapa.
Tutaangalia kama neno zito linatakiwa litolewe au lisitolewe.
Bwana, dress leo vipi? Ni wewe mwenyewe kama kawaida yako au kuna mtu maalum?
Bwana, huyu Kadinda huyu.
Martin.
Martin Kadinda.
Ndio.
Ndio amesababisha haya.
Neno lolote kwa ABDI Banda?
Nafikiri Ndio maana nimekuja, nimesafiri kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzungumza naye. Kwa hiyo nafikiri nitalizungumza pale pale baadaye. Sasa hivi nalihifadhi kwa muda na itafakari nimpe hilo kwa sababu au nimpe lingine. Kwa hiyo sasa hivi katika kutafakari ndio nataka niangalie upepo kidogo.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana bwana Mrisho.
Nimefurahi bwana.
Ah, nashukuru pia.
Nimefurahi sana bwana. Nimefurahi kukutana kuingia kwenye mikono yako.
Asante sana bwana. Eh bana, huyu anaitwa Mami Chavala ndio ambaye amemvalisha biharusi siku ya leo na tokea ameanza shughuli hii ya ndoa yake. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa hata wewe umependeza sana.
Asante sana.
Ni wewe mwenyewe umejivalisha au kuna mtu umemwachia jukumu hili?
Nimejivalisha mimi mwenyewe.
Nikija dukani nalikuta hili?
Yeah.
Eh?
Nalikuta, yes.
Eh bana, tumeona gauni ambalo amevaa biharusi ni zuri sana, zuri sana. Lakini hatujajua gharama yake.
Inauzwa milioni 6.
Umenielewa vizuri jamani?
Yeah.
Inauzwa milioni 6 na iko pale. Chochote ambacho unaweza ukiongea jioni ya leo ambapo unakuja kumwacha rafiki yako, mshikaji wako, kwenye mdogo wako kwenye upande sasa wa watu wa Tanga kutoka Kigoma.
Mdogo wangu. Mi namtakia kila la heri kwenye ndoa yake, aende ndani akamtunze mume wake, hilo ndo la maana na uwezo wa kumwambia.
Ambacho unaweza kumwambia.
Amependeza sana na napenda kuwakaribisha watu wote kwenye duka letu la Chavala House of Beauty, ndo unapata nguo nzuri kama zile, nguo kama hizi zote zinapatikana Chavala House of Beauty, so yeah.
Okay, Chavala, mimi naomba tuanze kwenye nywele, hereni, cheni, gauni mpaka twende kaunti hapa.
No, I can't.
Basi kimoja tu. Pochi.
This is it's Gucci, $500 US. It's an original Gucci, so yeah.
I say, asante sana. Asante sana, karibu sana bwana. Okay.
Mimi naitwa Babala, ndiyo.
Ehe. Naona leo umekuja kuhudhuria kwenye shughuli ya Bwana ABDI Banda pamoja na mkewe Zabibu. Una kipi cha kusema?
Nimefurahi ajabu sana kwa sababu mtoto tumetuletea mgeni kutoka Kigoma, tumefurahi, tunamkaribisha, tunamuunganisha na Tanga. Ashakuwa wa Tanga, sio wa Kigoma tena. Asante.
Asante. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Fatma
Watu umependeza sana. Dress yako nani amekuvalisha leo?
Banat World.
Bana tu. Na anko hapa, samani, umependeza hata wewe. Geuka hivi kidogo.
Ndio.
Umevalishwa na mtu kwenye maalum au mwenyewe tumeamua kujidress?
Nimevalishwa na Unenge, ndio, kutoka Tanga.
Unenge kutoka Tanga.
Naam, hapa nipo na producer kutoka TK Records, naye anajulikana kwa jina la Jobs. Bwana mambo vipi?
Safi kabisa, tunamshukuru Allah.
Bwana mishi zinasema. Unajisikiaje leo kuwa katika sehemu ya family au family friend ya harusi ya ABDI Banda?
Mimi najisikia furaha kwa sababu ni mwenzetu, na pia amekumbuka kwamba ni jambo la msingi sana kuoa. Ni vijana wachache sana wanalifikiria hili jambo endapo tu wanapata mafanikio. Kwa hiyo amechukua uamuzi mzuri, nampongeza.
Na katika harusi hii unavyoiona katika ABDI Banda, kama ABDI Banda kama safari yake aliyoanzia mpira mpaka sasa alikuwepo, ni kipi labda una cha kumshauri au cha kufanya aongeze katika kazi yake?
Cha kumshauri ni yeye aongeze bidii, kama hivyo ana majukumu, ni familia, ajue tu ni majukumu gani, yani akae vizuri tu na familia yake, lakini kwenye vitu ambavyo yeye anavifanya kama mpira aendelee kucheza, kwa sababu kuna mafanikio makubwa sana. Kama miaka michache hii yuko pale South Africa Baroka, tunaomba afike mbali na tunatarajia hivyo, na mimi naamini kwamba atafika mbali zaidi.
Okay, sasa una kipi cha kumalizia kwa watu ambao wamehudhuria hapa na familia kwa ujumla?
Kwa kweli mimi nawapongeza wote, wamefanya kitu cha msingi sana. Wote waliojitokeza wamefanya jambo la maana sana kumuunga mkono, na tumemuunga mkono kijana mwenzetu ABDI Banda.
Na nadhani umewasikia baadhi ya watu, umemsikia ABDI Banda mwenyewe na sherehe inazidi kuendelea. Nadhani unaona watu jinsi walivyosheheni katika sherehe hii ya ABDI Banda, mchezaji wa Baroka FC ya South Africa, na bado watu wanazidi kuja na kumiminika, na bado tutaendelea kukupa update za hapa hapa. Na hii ni Benzi TV, msemaji wako ni Chusi 47.